Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na kuna kitendo cha kuhuzunisha ambao kilifanyika kule Kiamaiko ambao ni ward level ya Nairobi County, ambapo inaongozwa na MCA ambaye anaitwa Joseph Karanja. Naam, basi kuna kitendo cha kuhuzunisha ambao kilifanyika katika shule moja ambayo inaitwa Valley Bridge Primary School, ambao kuna principal ambaye alitupa Quran alitupa kwa dustbin, lakini unaambiwa kabla hajaitupa kwa dustbin basi alichanua, alafu kisha akaitupa kwa dustbin. Kitendo hichi kilishtua wengi sana, na ambao kuna wanafunzi wa Kiislamu ambao walikuwa pale, ambao siku hiyo basi walifanya mgomo na kurusha mawe, kuharibu vitu vingi kwa shule ile. Na hii ilifanyika kwa sababu ya ile hasira ya kudharauliwa kwa dini, ambayo ni kitendo cha kinyama sana, ambao si kitendo kizuri ama si picha nzuri. Principal mzima unaenda unachukua kitabu cha Quran ama Quran na unaitupa kwa dustbin. Hiyo ni picha nyingine mbaya sana. Huyo mwalimu kufikia sasa inafaa awe amefutwa kazi na inafaa afunguliwe mashtaka kwa kudharau hadharani dini ya Kiislamu. Naam, kuna hii video ambao wanafunzi ambao walijitokeza na kufanya maandamano hapo na watu kadhaa ambao waliongea na kukashifu vikali kitendo hichi. Japokuwa mimi mwenyewe sijaona mashehe wa Nairobi County ama Kenya kwa ujumla wakijitokeza na hadharani na kuongea ama kukashifu vikali kitendo hichi, basi ni jambo la huzuni sana kwa sisi Waislamu. Naam, hii hapa video ya wanafunzi hao wakifanya maandamano, na kuna video pia kijana mwingine ambaye nimeiweka hapo mbele akiongelea kuhusiana na swala hilo la mwalimu huyo kutupa Quran kwa dustbin na pia kuichanua. Naam, make sure kabla hujamaliza kutizama video hii basi ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kwa kwanza kutizama video zetu zingine.
By the way, watu wa Kiamaiko najua hapa mgeni angusha. Nasikia yule principal ambaye alitupa Quran kwa dustbin alipokea kichapo. Wow, very good, very good. Sijui kama yuko hospitali, sijui kama yuko wanasemagaje theater. Thank you by the way, mulifanya kitu ya maana sana. Nilikuwa nimefikiri huyo principal ameenda bure, kumbe mulimtengeneza. By the way, that's good. Kwa mtu yote ambaye ako na hiyo tabia anafaa apigwe. Tena ashukuru Mungu kwamba Waislamu ni watu wanapenda amani, walimwacha hai. Thank you is the observer.